Tuko Dapo Recovery House. Hichi ni kituo cha huduma za utegemao kwa waraibu wa dawa za kulevya pamoja na pombe. Na leo naweza kuweza kuizungumzia pombe kwa uchache. Pombe ni aina ya dawa ya kulevya ambayo ipo katika hali ya kimiminika. Wengi watashangaa sana ni kwa nini nasema pombe ni aina ya dawa ya kulevya. Dawa ya kulevya kwanza, labda tuweze kufahamu dawa ya kulevya ni nini mpaka nimeweza kuzungumza kwamba pombe ni aina ya dawa ya kulevya. Dawa ya kulevya ni kemikali ya aina yoyote ambayo mtumiaji anapoweza kuitumia huathiri mfumo wa fahamu na kuweza kumsababisha mtu huyu kuweza kubadilika kitabia, lakini kifikra pamoja na kihisia. Na pombe tunaiona humo, lakini pombe ni aina ya dawa ya kulevya ambayo imethibitishwa kisheria na ipo katika hali ya kimiminika. Na pombe inaingia katika makundi mawili ya dawa ya kulevya. Kundi la kwanza tunasema ni kundi la vichangamshi. Pombe iwapo utaweza kuitumia katika kiwango kidogo, inaingia katika kundi la dawa ya kulevya aina ya vichangamshi. Na ndio maana mtumiaji anapoweza kuitumia pombe katika kiwango kidogo, na hasa pale anapokuwa anaanza kuweza kutumia, tunamuona mtumiaji huyu mara nyingi huwa anachangamka, anacheka, anaongea sana na vitu vingine tofauti tofauti, kutokana na kuweza kutengeneza zile dopamine ambazo ni za bandia, zinamfanya aweze kuwa vile kwa muda fulani, lakini ile pombe inapoondoka, yule mtu kama alikuwa na huzuni au ana hali fulani ambazo labda zilikuwa zinamtatiza au alikuwa katika hali ya kawaida, anarudi katika hali ya kawaida. Lakini pia pombe tumeizungumzia, ina makundi mawili, inaingia katika makundi mawili ya dawa ya kulevya. Kundi la pili la dawa ya kulevya ambayo pombe inaingia ni kundi la vipumbaza au vilaza. Mara nyingi pombe mtu anapoweza kuitumia katika kiwango kikubwa, huyu mtu huingia katika kundi hili la vipumbaza au vilaza, na ndio maana watu wengi wakitumia sana pombe utaona anafikia katika hatua ya kuweza kulala au anafikia katika hatua ambayo sio nzuri, anashindwa kuweza kujiongoza yeye mwenyewe kutokana na utumiaji wake wa pombe kuweza kuwa mkubwa. Sasa pombe ni dawa ya kulevya ambayo imethibitishwa kisheria. Lakini pombe naweza kuizungumzia kwamba inaweza kuleta athari mbalimbali kwa mtumiaji, lakini kijamii, lakini pia kiuchumi katika uchumi wa nchi yetu. Napoweza kuweza kuizungumzia athari kwa mtumiaji, nazungumzia zaidi katika zile athari za kiafya. Pombe mtu anapoweza kuitumia inaweza kusababisha kwenda kuua lile kongosho na kumsababisha huyu mtu kuweza kupata ugonjwa wa kisukari. Lakini pia pombe inaweza kusababisha mtu kuweza kupata tatizo la ini, ini linaweza kuvimba na huyu mtu akapata ugonjwa wa ini. Lakini pia pombe inaweza kumfanya mtu aweze kupoteza umakini, lakini pia pombe huweza kuamsha au kuweza kutengeneza magonjwa ya akili. Lakini pia pombe inaweza ikamsababisha mtu kuweza kuua figo, akaweza kupata ugonjwa wa figo, na mara nyingi figo zinapoweza kufeli, tunaona kidogo inakuwa ni changamoto, ni kwa sababu mfumo wote wa mtu kuweza kuchuja maji katika mwili wake na kuweza kupata haja ndogo hutegemea zaidi figo. Sasa tunapoweza kwenda kuiua figo, ina maana ni changamoto kubwa ambayo mtu anakuwa anajitengenezea kiafya. Lakini pia pombe inaweza kumsababisha mtu kuweza kupata saratani ya koo. Lakini pia pombe humsababisha mtu kuweza kupata vidonda vya tumbo, na hizi ni athari zote za pombe. Lakini pombe inamsababisha mtu kuweza kuwa mraibu ambaye ni mtegemezi au mtumwa katika matumizi ya pombe, na ndio maana leo tupo hapa Dapo Recovery House. Hichi ni kituo kinachotoa huduma za utengemao kwa hao waraibu wa dawa za kulevya pamoja na pombe. Lakini pombe inaweza kumletea mtu athari kijamii. Kama unavyofahamu, pombe inachochea migogoro ya aina mbalimbali katika jamii zetu. Leo tukienda katika sehemu mbalimbali katika yale madawati ya kijamii tunaona kuna familia nyingi ambazo Watu wengi wameweza kupeana taraka sababu ya utumiaji wa pombe. Lakini pombe huchochea ajali mbalimbali, na ndio maana leo tunaambiwa don't drink and drive, usiendeshe ukiwa umelewa. Ina maana pombe humfanya mtu kuweza kupoteza umakini na mwisho wa siku anaweza kusababisha ajali. Na leo tukienda kuangalia ajali nyingi ambazo zinaweza kutokea ni kwa sababu tu ya utumiaji wa pombe. Lakini pia pombe humfanya mtu ashindwe kuweza kuwajibika katika majukumu yake ya kazi, lakini pombe humfanya mtu ashindwe kuweza kuwajibika katika majukumu yake ya kifamilia. Tunaona kuna familia nyingi zinashindwa kuweza kupata mahitaji ya msingi, ni kwa sababu tu mzazi anakuwa ni mtumiaji wa pombe. Kwa hiyo watoto wanakuwa wanashindwa kwenda shule, lakini wakati mwingine watoto wanakuwa wanazagaa zagaa mitaani, ni kwa sababu tu ya utumiaji wa pombe. Mzazi anakuwa amebase zaidi katika utumiaji huo wa pombe. Lakini pombe inaweza kuleta athari kiuchumi, ni kwa sababu vijana wengi wanapokuwa walevi kupindukia, basi inaweza kusababisha taifa likakosa nguvu kazi, kwa sababu taifa linategemea vijana katika kuweza kufanya kazi na kuweza kuleta maendeleo mbalimbali. Sasa vijana wengi wanapokuwa walevi, ina maana ni rahisi taifa hili kukosa nguvu kazi ya taifa na maendeleo yanakuwa hayawezi kuweza kufanyika kwa namna moja au nyingine. Lakini pia kama taifa hili linakuwa lina walevi kupindukia, ina maana lina waraibu ambao waraibu tunasema kwamba ni wagonjwa. Taifa itabidi liweze kutumia gharama kubwa katika namna ya kuweza kumsaidia huyu mgonjwa kuweza kurudi katika hali za kawaida. Kwa hiyo taifa litajikuta linaingia gharama kubwa za kuweza kumtibu mtu baada ya kuweza kutumia fedha hizo kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo katika jamii zetu. Kuna athari nyingi zaidi, lakini leo naomba niweze kuzizungumzia kwa uchache hizo nilizokuwa nimeweza kuzizungumzia. Labda utaweza kupata picha, maana watu wengi huona kwamba ni kwa sababu tu imethibitishwa kisheria, basi inaweza ikawa chachu ya wao kuweza kuendelea kutumia zaidi. Mimi leo nakupa haya mawili matatu kuweza kufahamu athari za pombe kuanzia kiafya, kijamii, lakini pia kiuchumi. Jilinde we mwenyewe, linda afya yako ya mwili, lakini pia linda afya yako ya akili. Tanzania bila utumiaji wa pombe inawezekana.